Tuko pamoja? Ni pepo la umaskini. Ili pepo la umaskini ndio maana huwa kuna vitu nimekuwa nikiwafundisha mara kwa mara mara kwa mara, haliwezi likatoka kama bado umelipa chance, umelipa nafasi ndani ya moyo wako. Biblia inazungumza inasema, wala msimpe shetani nini?
Nafasi.
Nafasi. Kuimaanisha shetani unaweza ukampa nafasi. Hivyo hivyo pepo la umaskini ukilipa nafasi haliwezi likakuacha, haliwezi likakuacha pepo la umaskini. Na ndio maana unaona watu wengi bado wanaendelea kuwa maskini, ni kwa sababu tu wametoa nafasi kwa hili pepo la nini? La umaskini. Unapotoa nafasi kwa pepo la umaskini haliwezi likakuacha, haliwezi. Utapambana kile utakavyopambana likiwa pamoja na wewe, utafight kile unavyofight likiwa na pamoja na wewe, utafanya kila ambacho unaweza ukakifanya, lakini bado ukiwa umezingirwa na pepo hilo, bado ukiwa umezingirwa na nguvu hiyo, bado ukiwa umeshikiliwa na roho hiyo. Na ndio maana kuna vitu ambavyo tunahitaji kufanya kwa ajili ya kuhakikisha hizi demons au ili pepo la umaskini linaondoka kwenye maisha yetu, ili pepo la umaskini halikai kwenye ulimwengu wetu. Sijui mnanielewa?
Amen.
Unalipaje pepo la umaskini nafasi? Pepo la umaskini tunalipa nafasi moja kwa kulitengenezea mazingira ambayo linakaa likiwa comfortable. Unajua, mahala kokote unapoweza ukaenda wakakukaribisha vizuri, unajua ni sio rahisi kutoka, eh?
Ndiyo.
Muulize mwenzako, mahali popote ambapo ukienda wakakukaribisha, unafikiri ni rahisi kutoka? Lakini ukienda siku ya kwanza unaingia tu unapiga hodi, mara mtu anakuja na kutazama jicho kana kwamba kuna kitu ulishamuibia. Anakuja mtu mwingine, unakaa tu hapo, anapokuja kwanza unasikia kutazama hivi kana kwamba mwingine anakuja anakuletea chakula kana kwamba yani hata chakula unaweza ukasema nimeshiba. Unaweza ukawa ulikuwa umepanga usafiri ukakae siku 3, lakini kwa masaa kadhaa unaamua kusema kuna sehemu, yani hata nauli kama huna, unasema kuna sehemu nilikuwa naenda mimi, kitakachonijua kitakachonikuta tu njiani Mungu atanisaidia, lakini wacha nirudi wapi?
Unaondoka
Nyumbani.
ulikotoka.
Sijui tuko pamoja? Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu hujakaribishwa, hujapewa, hujatengenezewa mazingira ambayo yanakufeva mahali pale, yanayokufanya ujione kama umefika. Sasa mashetani au ili pepo la umaskini linapoingia, watu wanalitengenezea mazingira ya kuhisi kana kwamba limefika kwenye maisha yao, hawalichukii. Na ndio maana hatua ya kwanza ya kutoka we kwenye umaskini sio kitu kingine. Hata tukikupa milioni 100 ukiwa na pepo la umaskini zinaisha mikononi mwako. Kuna mtoto mmoja tulikuwa tunasoma nyakati zile pamoja, hapo alikuwa ametutangulia. Wakati anamaliza kwao walikuwa na uwezo, mzee wake akamuuliza kwamba tukupe kitu gani? Wakauza gari, wakauza na nini, wakampa milioni 100 cash, aenda akafanye biashara. Kilichotokea baada ya kumpa wiki moja alipotea, akaelekea Nigeria, akaenda sijui wamempa ajaribu kufanya biashara, wamempa ajaribu kufanya nini, yeye akasema anakwenda kuchanua, anakwenda sijui kukutana na wakina Davido sijui wakina nani. Alikuja kurudi baada ya mwezi mmoja, anarudi kimya kimya bila kujulikana, kwenda kuuza gari la baba yake, ndo akamkamata baba yake akasema mwekeni ndani tu, so atakuwa ni kama kibaka, kama ameweza kuzimaliza na hakuna chochote, huyu atakuja kuniua. Kampiga hata marufuku. Kwa nini? Ukiwa na pepo la umaskini, haijalishi tutakupa pesa ngapi. Na ndio maana unaona pepo la umaskini iliyoko Afrika inahitaji misaada, wanaipa misaada na misaada na misaada, lakini haijawahi kuwazidi wanaoipa misaada. Pepo la umasikini likiwepo, hata ukiwa na kaka yako anafanya kazi sijui wapi kule ambapo analipa mabilioni na yuko Marekani huko, kila siku anakutumia, mwisho wa siku utakuja kujikuta hauna chochote.
Kwa nini? Kwa sababu pepo la umaskini linaanza ndani ya mtu kupenda hali ya umaskini. Tunaposema kupenda hali ya umaskini ni kupenda kukosa. Kwa nini? Kwa maana tafasiri ndogo ya umaskini ni kukosa unachokihitaji, ni kukosa ambacho unakipenda. Unapenda kuvaa vizuri, unakosa na unalizika na unavyovaa. Unapenda kula vizuri, unakosa na unalizika na unavyokula. Sijui tuko pamoja? Unapenda kulala mahali pazuri, unakosa, unalizika na unapolala. Unapenda ulijenge nyumba nzuri, unakosa, unaanza mawazo ya kujenga tu nyumba ya hovyo. Hiyo ndio umaskini. Sasa hiyo hali ukikubali kwamba mimi napenda, yani unachokipenda kimekosa, ukaridhika na kile ulichokipata, hiyo ni moja, umetengeneza mazingira moja kwa moja ya pepo la umaskini kuendelea kukaa katika maisha yako. Sijui mnanielewa? Umetengeneza mazingira ya moja kwa moja ya pepo la ufukara kuendelea kukutesa katika ulimwengu wako. Lakini kitu cha pili ambacho pepo la umaskini linapenda, kikiwepo hicho, ukishalitengenezea mazingira haliendi peke yake. Mazingira hayawezi yakawa comfortable ya pepo la umaskini kwamba tu nacho nimeridhika likaishia hapo. Kuridhika na hali ulionayo ni jambo la kwanza, ni mazingira ya kwanza, lakini linapenda sana sana usingizi. Na ndio maana Mungu chochote anachokisisitiza kwamba watu wasikipende, huo na uhakika kina madhara ndani yake. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 13. Kila ambacho Mungu anasisitiza kwamba tusikipende tukichukie, huo na uhakika kina madhara ndani yake. Pepo la umaskini ndilo linalofanya watu watafute vitu virahisi rahisi. Ukiona pia una ndani ya akili, ndani ya mawazo, inakuja wazo la kutafuta vitu virahisi rahisi, vitu simple simple, ujue kabisa kuna spirit ya umaskini iko behind. Roho ya umaskini haina tofauti na roho ya ulevi, haina tofauti na roho ya ukahaba, haina tofauti na roho ya uchawi na uganga, na ile ni mbaya zaidi kuliko hizo roho zote. Kwa sababu nafikiri kati ya roho itakayoongoza kuwapeleka watu wengi jehanamu ni roho ya nini? Ya umaskini. Hivi hicho mnakijua? Kwa sababu roho ya umaskini ni roho ambayo haiwezi, maskini huwa na wivu automatic. Maskini huwa na roho mbaya automatic. Napokuambia wewe unaweza usinielewe, lakini hebu fikiria ni ndugu yako. Unajua ndugu yako sio lazima akusaidie, ila kukusaidia ni hiari yake. Sijui tuko pamoja?
Amen.
Usije ukasema kwa soni ndugu yangu ni lazima anisaidie. Ni hiari yake. Akikusaidia ni kwamba tu amefanya wema, ametimiza neno la nani? La Mungu. Asipokusaidia utakiwi kulalamika, kwa sababu yeye hajakusababisha uwe maskini, yeye hajakusababisha uwe katika hali ulionayo. Nyote mlizaliwa hamna nguo, nyote mlizaliwa mkiwa mnafanana. Sasa kwa nini yeye awe tajiri, wewe uwe maskini? Pepo la umaskini linaweza likakusababisha. Biblia inasema amchukiaye ndugu yake huyo ni nani? Muuaji. Sijui tuko pamoja?
Amen.
Sasa fikiria wewe uko unapuyanga tu na miguu we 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 we, hauna chochote au sasa ni ndugu yako, alafu namuona tu na kitairi chake, pengine amejaza watu ndani, pengine alikuwa na nani na emergency au hajakuona, au unamnyoshea mkono anakupita tu, utakachoanza kusema ni nini? Lingekuwa linadondoka nisingelisaidia. Hiyo ni spirit moja kwa moja ambayo inakupeleka jehanamu. Umaskini ni mbaya kuliko kitu cha aina yoyote.
Umasikini ni mbaya. Amejenga, mmepewa viproti vya mzee wenu, amejenga hapo, amejenga hapa. Kwa bahati nzuri amekwisha kufight na hiyo spirit, ameishinda. Amejenga nyumba nzuri, wewe umejenga nyumba mbaya. Alafu ndugu zako wanakuja wanataka kulala kwenye kunguni? Hapana. Moja kwa moja watafikia kwenye nyumba ya huyu nani? Tajiri. Wanahitaji waje kwako waje chai ambayo haina sukari? Hapana. Moja kwa moja atakwenda kunywa chai kwa yule tajiri. Sijui tuko pamoja?
Amen.
Wanataka waje kwako wakalie viti mpaka viuno vivunjike? Hapana. Watataka wakalie sofa la yule nani? Tajiri. Baada ya kukalia pale, we ndani, huyu maskini ndani anaanza kusemaje? Wanajidai, wana nini, na mimi sitakwenda kwao. Vinyongo tayari. Kwa hiyo spirit ya umaskini ni mbaya hata kuliko roho yoyote. Na ndio maana ninaizungumzia ili tupate kuishinda. Kwa sababu ndani tunapozungumza Injili tunazungumza pia ushindi juu ya kila kitu tunachokutana nayo. Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyefanyaje? Aliyetupenda. Kumaanisha tunatakiwa tushinde spirit ya ufukara. Spirit ya ufukara hautaishinda kwa kusema unahudhuria tu kanisani. Hautaishinda kwa sababu nimekuambia hii ni roho isiyopiga kelele. Hii ni roho ambayo huwezi ukaona mtu anadondoka, mimi ni roho ya umaskini. Hii ni spirit ambayo inaitwa silence killer. Inakuwa kimya kimya. Inakuacha uende kanisani, lakini ninyi hamjapata kuona Farao alivyomwambia Musa, nendeni lakini acheni wanyama wenu. Nendeni, maana yake hii inakuruhusu uende kwa Mungu lakini ukiwa hauna chochote. Uone ambavyo itawazuia hata watu wengi kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wapo wengi na hakika leo ambao walitakiwa kufika hapa lakini hawana nauli. Yaani kilichomzuia sio kwamba mpendi Mungu. Kilichomzuia ni roho ya nini? Ya umaskini. Mnaona kwamba ni mbaya? Ni kitu ambacho tunahitaji mnapokwenda kwenye makundi yenu, ni kitu cha kuzungumzia bila kupepesa macho. Hiki sio kitu cha kuzungumza ukiwa unasema unacheka cheka. Hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tudili nacho kama tunavyoweza tukadili na kansa, kama tunavyoweza tukadili na ukimwi, kama tunavyoweza tukakemea dhambi ya uzinzi. Kama na mtu unatakiwa uone aibu kuwa maskini kama unavyoweza ukaona aibu kukamatwa ukiwa uchi. Najua hapa kila mtu ikitokea tu ulikuwa unajisaidia saidia mahali alafu kundi la watu likatokea, hakuna mtu ambaye angetaka kushuhudiwa kwa kitu cha namna hiyo, si ndio hivyo? Ndivyo tunavyotakiwa kudili na roho ya nini? Ya ufukara. Mwambie mwenzako ndivyo tunavyotakiwa kudili na roho ya ufukara.
Ndivyo tunavyotakiwa kudili na roho ya ufukara.
Sasa ukitengenezea mazingira ya kupenda hali ulionayo, kurizika na maisha ulionayo, kurizika na kukaukiwa, yani mfukoni hauna pesa, mfukoni hauna nini, ukaridhika tu nani, hujauza, unaridhika tu kwamba leo siku ya leo sijauza, Mungu asifiwe. Sijauza, nitaomba, lakini ikishindikana nachukua mzigo wangu. Nikikukuta, haijalishi ni mpendwa, haijalishi ni nani, nakwambia hizi nyanya za upako unanipa shingapi? Lazima ni defeat roho ya umaskini. Bible inazungumzaje? Kitabu cha Mithali 20 mstari wa 13. Bible inasema hivi, usipende usingizi usije ukawa maskini. Kuna kitu ambacho kimefungamanishwa kati ya roho ya umaskini na usingizi. Mnanisikia?
Amen.
Kuna kitu kiko ndani. Kuna kitu kiko ndani kati ya kuamka mapema na utajiri. Na ndio maana matajiri wengi hawalali. Unaweza ukakuta wewe wakati unalala kuanzia, alafu wapendwa, nimeshawazuia hivi vya unakaa unaangalia mavitu yasiyo na maana, unaangalia sijui Diamond, unaangalia sijui series, wao ni mpumbavu. Kwa sababu unapoteza energy, Unapoteza nguvu. Unatakiwa uangalie kitu kitakachokutia motivation, kitakachokuondolea amani ya kusema kwa nini unatulia wakati bado hauna chochote. Sijui mnanielewa?
Amen.
Matajiri wengi hawalali, wanalala masaa kidogo. Nilikuwa nasikiliza historia ya mtu anaitwa Aliko Dangote, ni Muislamu, ndo tajiri wa kwanza Afrika. Huyu mjamaa pamoja ndo amefungua viwanda mpaka huku mna cement, analala masaa 4. Yaani maana yake yeye anasema anaingia kitandani saa 6, yani saa 6 tunajua uwezi akianza kutafuta tafuta usingizi, unajua uwezi ukafika kitandani ukafika unakoroma. Lazima ufike sasa na kwa sana tafakari tafakari, masaa 4 ndo unakuta anaweza akawa anasinzia. Wewe tu ambaye nyumba hauna, kiwanja hauna, gari hauna, nini hauna, ndo unakoroma masaa yote kuanzia saa 12 tuna nani mpaka saa 12 nyingine, hata kuomba hauombi, hata kunini haunini, alafu nategemea uje kuwa tajiri. Uko kinyume cha neno la Mungu, kwa sababu hii roho ya usingizi ni mazingira ya roho ya umaskini. Ni kama unavyoona samaki na maji. Samaki ukimtoa majini anakufa, lakini ukimweka sehemu ya kwenye maji ndipo mahali pake. Sijui tuko pamoja?
Amen.
Cha kwanza kurizika ni mazingira. Lakini hii afanye, unajua samaki akiwa majini anahitaji oksijeni. Kikosa oksijeni anakufa. Sasa usingizi ni oksijeni ya umaskini. Kurizika ndiyo maji yenyewe. Na ndio maana unatakiwa, yani tutafika sehemu tungelikuwa na sensa hapa, tutengeneze sensa za kuwa zinatuambia fulani ameshaamka, fulani yuko macho. Ukiamka unaweka fingerprint, sisi tunasema huku fulani ameamka. Kwa sababu umaskini wa kwanza unaanzia kwenye kusinzia. Ngoja niwape siri moja. Unapoamka mapema, hata kama hauna cha kufanya, ukaanza kuomba na kuwaza, wazo litakuja. Biblia inasema kuna neema ambayo inatolewa na Mungu kila inapoitwa asubuhi. Sasa hiyo neema inakukuta wewe umefanyeje? Umelala. Biblia inasemaje? Fadhili za Bwana ni mpya kila iitwapo asubuhi, sio leo. Maana yake asubuhi inaanza saa ngapi? Saa 10 ndio wanasema alfajiri. Kwa hiyo saa 10 inapoanza kuna fadhili za Mungu zinakuwa zimekaa kwenye hayo muda. Kuanzia saa 9, 9, 9:30 fadhili za Mungu zinakaa hapo mpaka saa 12 zinaondoka. Wewe unakuja kuamka katika masaa ambayo fadhili za Mungu katika unachokitafakari zimeshaondoka. Unakuja kuamka wakati ambapo fadhili za Mungu zimeshakukimbia. Nguvu ya kuwaza imeshakukimbia. Nguvu ya kufanya vitu imeshakukimbia. Halafu hatutashangaa kuona miaka 10 bado uko vile vile, unafanya vitu vile vile. Lazima uchange levels. Yaani Sister Salome, hatutakubali kwamba tu eti kwa sababu unakuja hapa, tunahitaji uchange levels. Siku nyingine uanze kuja na toyo ya kwako. Kama hujaweza kununua gari, njoo na toyo ya kwako. Sisi tuko pamoja? Change levels. Toka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini uwezo ukanani hivyo wakati unapenda usingizi. Ukipenda usingizi, ukipenda kulala, umejitengenezea mazingira ya moja kwa moja wewe kuwa nani? Maskini. Ambie mwenzako maskini na kulala vinakwenda pamoja.
Maskini na kulala vinakwenda pamoja.
Na ni Mungu aliyesema usipende. Kwa hiyo usingizi sio kitu cha kupenda. Usipende usingizi usije ukawa nini? Maskini.
Maskini.
Kuimaanisha ukipenda usingizi umaskini utakuja. Anaendelea anasema fumbua macho yako na utashiba chakula. Kwa hiyo unatakiwa kufungua macho yako, kuwaza. Anaposema kufumbua macho sio tu unaamuka unasema mtumishi alisema nifumbue macho, unaanza kufanya hivi.
Unapoamka manake kufumbua macho yako ni kufumbua akili yako. Usiamke tu unaamka na waza hivi leo nawezaje nikafanya ili niingize 10,000 chapu. Leo nawezaje kufanya ili 20,000 iingie chapu. Leo naweza nikafanya nini ili kuongeza kitu fulani. Unaanza kuwaza. Ni kitu ambacho lazima uanze kuwaza. Kadri unavyozidi kuwaza ndivyo akili yako, ndivyo mawazo yako, ndivyo fikra zako zinavyoanza kubadilika taratibu. Zinaanza kubadilika taratibu. Zinaanza kubadilika na mwisho siku utapata njia sahihi ya kufika mbele. Jambo la tatu ambalo hii spirit ya umaskini inaenda nalo ni uvivu. Biblia inasema mahali pa uvivu, mahali pa nini? Pa uvivu, ndipo roho ya ufukara imetulia. Yaani ukishaona kuna sehemu kuna uvivu, mahali fulani kuna uvivu, jua shetani ndipo roho ya umaskini imetulia hapo. Uvivu unaambatana na kutaka kupata vitu kwa njia ambazo ni rahisi. Mimi nawaambia hakuna mahali pasipokuwa na fedha. Ukishaona watu kuna sehemu au ukishaona mahali kuna watu, eneo hilo kuna fedha. Unapataje fedha? Kwa kuangalia matatizo ya nini? Ya watu. Matatizo ya watu siku zote ndiyo fedha yako. Unaweza usielewe. Kama watu hawana matatizo ya nyanya, hawana matatizo ya kuunga nyanya nzuri, mtu wa nyanya anakuwa anauza nini? Kama watu hawana shida au hawana tatizo hawana tatizo la kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unafikiri wa usafiri atapata hela kutokea wapi? Kwa sababu tu uwezo ukatoka hapo na tembea. Hebu fikiria mzee, ungelikuwa na uwezo wa kutoka hapa tu dakika chapu huko mjini, wangekula pesa yako wa usafiri. Kwa hiyo tatizo lako ndio fursa yao. Unapotatua tatizo, hakudai nauli kwa sababu kwamba eti unamchangia, ni kwa sababu ya tatizo lako. Sijui tuko pamoja? Kwa hiyo tatizo lako ndiyo fursa yao, na wao wanatakiwa kuangalia matatizo unayoweza ukayatatua kwao, changamoto unazoweza ukazitatua kwao. Usipoweza kuangalia matatizo, kuna wakati mwingine unatakiwa upite kwenye mahali, upite mahali uanze kunoti hapa wanahitaji nini, wana matatizo gani ambayo wanalalamikia. Unaweza ukaona matatizo kwa watu kulalamika. Unapofika sehemu ukasikia watu wanalalamika chakula kibaya hiki, peleka mgahawa pale. Sijui unanisikia? Unafika sehemu unasikia sijui hiki watu wanalalamika lalamika, wewe hapo ndipo unapohitajika. Hatuhitajiki mahali ambapo watu hawalalamiki, ambapo hakuna matatizo. Na ndio maana unaona watu ambao ni wafanyabiashara siku zote huwa wakifika sehemu wakaona watu hawana umeme, wakaona kijiji hakina umeme, wasoro utashangaa wameshafika. Tuna sora ambayo hii ni original kabisa, ukiweka ni forever, unakwenda kununua. Unawapa pesa sio kwa sababu unataka mwanga. Giza lako linawafanya wao wale vizuri vizuri. Sasa wewe unashindwa kutazama vitu vya namna hiyo. Kuna watu wanataka kula kirahisi, wanataka kunywa kirahisi, wanaona kana kwamba fursa pekee au kitu pekee, hakuna fedha inayokuja kirahisi. Unahitaji kuthink na kuoverthink na kuoverthink, yani kufikiri. Unahitaji ufikiri na kufikiri na kufikiri ili mambo yapate kwenda vizuri. Uvivu sio kitu cha kuentertain. Sio, mnanielewa?
Amen.
Ambie mwenzako uvivu sio kitu cha kuentertain.
Uvivu sio kitu cha kuentertain.
Tuangalie katika kitabu cha Mithali.
Uvivu ni kitu mbaya sana. Kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 27. Utakuja kuona kwamba ni roho ya uvivu inayoshawishi roho ya usingizi. Kwa hiyo usije ukaona unasinzia ukajifikiri kana kwamba we ni mwenye bidii. Utakuja kuona kwamba ni roho ya uvivu ambayo huwa ina accelerate. Si unajua pikipiki bila mafuta haiendi, eh? Kwa hiyo roho ya usingizi, mtu kusinzia mpaka anakoroma mpaka inaambatana spirit ya uvivu ndani yake. Hicho kitu tutakuja kukiona. Tuangalie katika kitabu cha Mithali. Mithali 19 mstari wa 15. Kitabu cha Mithali 19 mstari wa 15. Hapo natakiwa jicheki wewe mwenyewe. Yaani tunapokuwa tunafundisha mambo ya namna hiyo, sio mambo ya kuanza kufikiri sijui fulani, sijui fulani. Unatakiwa wewe mwenyewe uanze kujicheki ndani yako. Hivi unapokuwa mwenyewe, haya nayo yafundisha yanakugusa. Ukiona kabisa uko comfortable, unatoka hapa unarudi nyumbani ukiwa comfortable kabisa. Yaani ukiwa umeridhika kabisa na hali ulionayo, ukiwa umeridhika kabisa na mazingira ulionayo, jua kabisa sijui unahitaji kitu gani. Lakini hiki kitu nachokifundisha kinatakiwa kije moja kwa moja ndani ya moyo wako bila kuanza kupitia sehemu nyingine. Kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 15. Tumefika hapo.
Amina.
Biblia inazungumza hivi, inasema uvivu umtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Kwa hiyo unaanza kuona nyuma ya watu tumeshasoma kwamba usipende usingizi usije ukawa nani? Maskini. Lakini tunaona kumbe hizi roho zinasukumana, zote zinatimiza misheni moja ya kuleta roho ya umaskini au kiroho cha umaskini kikae katika maisha ya mtu. Unaitengenezea mazingira roho ya umaskini kutawala. Unaitengenezea mazingira roho ya umaskini iishi kwenye maisha yako. Unaitengenezea mazingira, ni sisi tunayoyatengeneza. Ni kama unavyoona tunamtengenezea Roho Mtakatifu mazingira aendelee kuishi ndani yetu. Tukimkataa tukasema Roho Mtakatifu hatukutaki, anaondoka. Hataondoka tu kwa kusema hatukutaki, ataondoka tukianza kutoka nje ya misingi ya neno lake. Tunaanza kukataa mafundisho. Biblia inasema ukitaka kuasi maneno yenye hekima uache mafundisho. Tunaanza kukataa kuomba, tunaanza kwenda kwenye maeneo ya vigenge vya pombe na nini. Mwisho wa siku Roho Mtakatifu anaachana na sisi. Sijui tuko pamoja? Hivyo hivyo tukianza kuacha, ukaichukia roho ya umaskini, sio chuki tu ya mdomoni, unaichukia kwa kuisema, unaichukia kutoka ndani ya moyo, unaichukia kwa maombi, lakini unaanza kuchukia vile vitu vinavyoifanya roho ya umaskini iishi ndani yako, ambacho cha kwanza tumesema ni nini? Usingizi. Huwezi ukachukia usingizi bila kuchukia roho ya uvivu. Lazima uchukie roho ya uvivu. Huwezi ukasema kwamba hauna kitu cha kufanya kwenye hii dunia. Mnisikilize kwa makini tena na tena. Kila mtu anayemleta Mungu anayemleta duniani ana kitu cha kufanya kuwa tajiri, anacho. Unaweza usielewe, unaweza ukawa unahisi mazingira yanakwambia wewe, lakini kila mtu, nimekwambia nikasema, njia rahisi ni kutazama matatizo ya watu. Ukiona watu wana matatizo, jua wewe una fursa ya kuishi, una fursa ya kula, una fursa ya kunywa, una fursa ya kufanya kila kitu unachokihitaji, kila kitu unachokitaka. Biblia inazungumza inasema, usipende Mstari wa kitabu cha Mithali 19:15 anasema uvivu umtia mtu katika usingizi mzito. Kwa hiyo ule usingizi mzito wa saa 12 kinacholeta ni nini? Ni roho wa Mungu.
Hapana.
Kinacholeta ni uchovu.
Hapana.
Ni nini?
Uvivu.
Uvivu. Uvivu ndio unaoleta. Hata mimi najua siku ambazo nikiamka nimechelewa au nimenini, najua kabisa uvivu. Uvivu wa kufanya kitu fulani unakuwa kwenye akili, ndo unajinyosha, kumbe spirit ya uvivu. Mwambie mwenzako unatakiwa usitengeneze mazingira ya roho ya umaskini kupata raha.
Unatakiwa usitengeneze.
Nimekwambia unapokikaribisha, yani ukienda kwenye nyumba ya mtu, ukienda kwenye nyumba ya mtu akakukaribisha, yani unafika tu unapiga hodi, ukipiga hodi anakuja, karibu karibu, hujakaa vizuri, hujoketi, ameshakuletea supu ya kuku, hujakaa vizuri, chapati, umekaa cha mchana wali sijui na nini. Kesho yake hapo, hata kama ulikuwa umekusudia kuondoka ndani ya siku mbili, unaweza ukakuta wiki nzima bado unavuta nini muda. Kwa nini? Kwa sababu ya namna alivyokukaribisha. Lakini umekwenda kwa mtu unasema hapa angalau hii likizo nitakwenda nimalize wiki fulani kwa shangazi. Umefika kwa shangazi hilo unapiga hodi, akaja ujaja kupokelewa na shangazi, unashangaa na kuja kupokea mume wake. Cha kwanza na karibu. Baada ya hapo, baada ya karibu aongei chochote, anakwenda chumbani. Alafu umekaa hapo masaa mawili, anakuja kutokea mtoto wa shangazi yule wa kwanza, za kwako Bina. Shangazi hayupo, amekwenda, alitoka siku mbili, atakuja baadaye. Namna wanavyokukaribisha, hata kama ulikuwa umepanga wiki, unaweza ukajikuta ndani ya siku hiyo hiyo moja unaambia nilikuwa nilifikiri yupo, nilikuwa nimekuja kuwaona, kwa hiyo
Acha nirudi.
nitarudi baadaye, akirudi nitawajulisha, nitakujaga kuangalia. Kwa nini? Kwa sababu namna walivyokukaribisha. Hivyo hivyo roho ya umaskini unapo entertain inakaa kwako, haiwezi ikakuacha. Biblia inazungumza inasema, mapepo yanapomtoka mtu yanapita mahali pasipokuwa na maji. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba yanakwendaga sehemu ya nyikani, kumbe sio nyikani, yanaangalia mahali ambapo pako comfortable, kwamba tunaweza tukatulia, tunaweza tukarelax, huyu atasinzia, mvivu aje alipo. Sehemu nyingine, au nimeshazungumza vitu vingapi? Vitatu.
Vitatu.
La nne ambalo linafanya roho ya umaskini irelax, ione kama imefika, ni sababu. Na utaona hivi vyote vinavyotegemeana. Nimekwambia nikasema roho ya uvivu inaleta roho ya nini? Ya usingizi. Sasa utaona roho ya usingizi ikiambatana na uvivu inatengeneza roho ya sababu. Inatengeneza roho ya nini? Ya sababu.
Sababu.
Yaani unakuwa na sababu kiasi kwamba kila anayeweza kuja kukushauri kwa habari ya kutoka kwenye umaskini unamuona kana kwamba ni mjinga. Ulishawahi kuwaona watu wa namna hiyo? Yaani yeye ndo anajiona kana kwamba ndo ana hekima ya kumsababisha abaki kwenye umaskini. Ukimuuliza hiki kinakuweje? Akwambia yani wewe hujui. Wewe hujui. Tuangalie kwenye Bible. Unaweza ukafikiri ni nini? Kitabu cha Mithali, Kitabu cha Mithali sura 26. Mithali 26. Tutaanzia mstari wa 12.
Mpaka mstari wa 16. Bible inasemaje? Mnisikilize kwa makini. Hii ni wakati wa kudiri, si tu kudiri na roho za mashetani, kwa sababu kuna maroho mengine ukishadiri nayo haya magiant, haya mengine yanaondoka. Ukishaweza roho ya umaskini, fikiria hapo nakuwa umeua roho ngapi kwa mpigo? Nakuwa umeua roho ya uvivu, nakuwa umeua roho ya usingizi, nakuwa umeua roho ya vikwazo vya kushindwa. Maana yake unakuwa ni mtu usiyeshindwa tena. Hautashindwa na magonjwa, hautashindwa na nini. Kwa sababu hii ni core. Hii ni kitu ambacho ndo tunaweza tukasema ni main target. Yaani kuna vitu vingi ambavyo tunadili navyo wahubiri, ndio maana unaweza ukashangaa kila siku tunadili na roho ile ile. Oh, unamwombea huyu, kesho kile kile. Kumbe kuna kitu ambacho ni the mother. Mother, yani ndo kama kisiki. Unajua ukitaka kuharibu huo mti usidili na majani. Sijui tuko pamoja? Ukidili na majani kesho utakuta mengine yamefanyeje? Yameota. Sasa kuna chimbuko mizizi huko, kingoa mzima hautaweza kuona unachipuka tena. Kuna maroho mengine hayaji isipokuwa yanaletwa na hilo. Tuangalie katika kitabu cha Mithali. Hapa ameanza kuzungumza mstari 26 mstari wa 12, anasema hivi: je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Yaani mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe ni yule anayefikiri kile anachokijua ndicho kilicho sahihi, wengine wote hawana chochote cha kumwambia. Unaanza kuona Biblia inasema afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye, kwamba ni heri ukamtumainia mpumbavu kuliko kumtumaini maskini. Kwa sababu maskini Biblia tutapata kwenda huko. Biblia inasema mpumbavu, mama alikuwa ananichekesha juzi akasema, yani kuna neno nimelisoma, akasema, nikamuuliza ni neno gani, akasema mpumbavu hata ukimweka kwenye kinu ukamtwanga kwa mchi wa kwenye kinu, lakini upumbavu fanyije kumtoa. Sasa Biblia inasema bora kumtumainia huyo kuliko kumtumainia maskini. Ninyi mnaona Biblia inavyochukia kitu kinachoitwa maskini, inavyodili na roho inayoitwa umaskini. Sasa unaweza ukashangaa tunafundisha tuna nini, lakini mtu hakuna anachoelewa, yuko comfortable na hali aliyonayo, na natoka hapo analalamika kabisa, yaani mimi naomba, ninatoa sana, lakini sipati matokeo. Wewe unafuatilia hiki kinachokufundisha? Unafuatilia hili nalokuambia? Unaamka saa 3 halafu unatuambia huni matokeo, utayaona saa ngapi? Unaamka ukiwa mvivu, nothing unachotaka kuwaza kufanya, nothing kuanzia utaona matokeo saa ngapi? Kuna vitu ambavyo lazima. Biblia inasemaje? Mstari wa 13 inasema mtu mvivu husema. Anza kuangalia sasa. Mtu mvivu husema, anasemaje?
Simba yuko mlangoni.
Hebu tusome kwa pamoja. Mtu mvivu anasemaje?
Simba yuko njiani. Simba yuko katikati ya njia kuu. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake.
Hebu tuanze hapa Biblia inachozungumza. Inasema mvivu, yani ukimgusa tu anachokwambia, anakwambia simba yuko wapi? Njiani.
Njiani.
Hajaanza, lakini ameshajua simba yuko njiani, ataniua. Ataniua. Ukiona mtu hajaanza biashara lakini anasema yani najua itafeli tu, hakuna biashara hapa, jua roho ya uvivu imekaa wapi? Pale. Kwa sababu ndicho inachosema mtu mvivu husema simba yuko wapi? Njiani.
Njiani.
Hajaanza chochote lakini ameshajua biashara itakufa. Hajaanza chochote ameshajua kwamba kwenye mji hakuna faida. Hajaanza kitu chochote ameshakwambia watu wote humu wanatumia Freemason. Hao wanafikiri wanafanikiwa hivi hivi. Ni Freemason tu wote hao. Lakini hajafanya hilo. Ndo neno simba yuko njiani. Muulize mwenzako kinachokuzuia ni nini usifanye hiyo biashara?
Kinachokuzuia ni nini usifanye biashara?
Muulize, kinachokuzuia huo mradi usianze ni nini?
Kinachokuzuia huo mradi usianze ni nini?
Utasikia kwa sababu ya roho ya uvivu anakwambia, simba yuko njiani. Yuko njia kuu, yani nikianza tu vinaharibika, nikianza tu vinakufa. Nikianza tu, hataki kujaribu. Hataki kufanya akiwa na sababu. Tutaendelea kusoma. Biblia inazungumza, inasema anapotoka hapo kusingizia simba, kusingizia hasara, kusingizia hana mtaji, kusingizia mume wake anamzuia, kusingizia watoto, kusingizia. Unaweza ukakuta kuna mama mmoja alijifungua ile miezi mitatu ya kwanza alikuwa hana mume, hana nini, sijui waliishiriana wapi, amejifungua. Siku mbili tatu yuko kwenye biashara. Alafu mtu mmoja akatokea akamwambia, we mtoto kabisa kachanga. Akasema, nitakalisha nini? Unataka niende kukazika? Ni wavivu tu ambayo unaweza ukaona amejifungua eti mpaka miezi 6. Bado yuko wapi? Ndani. Uvivu. Spirit ya uvivu ni mbaya kuliko unavyoweza ukafikiri. Ambia mwenzako, spirit ya uvivu ni mbaya kuliko unavyoweza ukawaza.
Spirit ya uvivu ni mbaya kuliko unavyoweza ukawaza.
Bible inaendelea kuzungumza, inasema hivi, mstari wa 14. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Anachokuwa anakifanya ni anageukia huko. Unamnyang'anya shuka, anajiwekea. Mguu anaweka huku. Kuja kuamka saa 3. Nakwambia, yani kuna kitu kilikuwa kinanikaba, nilikuwa namuota bibi ananijia. Kwa nini asikujie saa 3 hiyo? Spirit ya uvivu. Mkiacha iwe comfortable, ukiacha uendelee nayo, itakufanya wewe kuwa mvivu, kwa sababu roho ya uvivu ni kitu akikatiki, yani kikitoka kwa baba kinakwenda kwa mtoto, kitoka kwa mama, unashangaa tu kizazi chako kinakuwa ni kizazi cha watu hawana maana, kizazi cha watu hawana chochote. Lazima uikatae spirit ya uvivu. Hautaikataa kwa kusema kwamba naikataa tu kwa maneno. Tunaikataa kwa maneno, tunaikataa kwa matendo.
Amina.
Sijui tuko pamoja? Haijalishi una kitu cha kufanya, amka mapema. Akili yako iprompt kwamba Mungu, leo nimeamka saa 10, lakini kuja kufika saa 12 mpaka saa 12 nyingine za jioni ninaingiza shingapi? Kama mama anakuzuia, ukiona ametoka tu, usimwambie kwamba anakwenda kufanya kile ulichonizuia. Akikukutana njiani, mtarudi nyumbani myajenge. Baada ya kumwambia pesa ulioniachia haikutosha. Haikutosha, ndo maana nikaondoka kwenda kuuza machenza. Ondoka, nimekwenda bomba mbili pale, nimeangalia machenza yanauzwa bei rahisi, nikayachukua mengi, nikafika pale soko kuu, nikagundua kwamba wao wa soko kuu wanauza machenza mawili buku. Mimi kwa sio nimenunua 6 buku, nikaamua kuweka matatu na matatu, nimeuza haraka, nina pesa yangu kidogo na maisha yanaendelea. Huku ukiwa unawaza kingine, sasa nikitoka kwenye machenza naenda kwenye step gani kubwa? Nikitoka, lakini unashangaa mtu mpaka mume wako mwenyewe amtaki Mungu. Atakupa sadaka ya kuja hapa, atakulipia nauli ya kufika hapa. Hao ndo moja kwa moja spirit ya umaskini na kukalisha chini kiasi kwamba hata Mungu namsahau. Kiasi hata Mungu tunaanza kukuuliza, unasema, alo mtumishi, kwa kweli ningefika lakini nauli imekuwa shida. Imekuwa shida. Spirit ya umaskini. Usituambie nauli imekuwa shida, sema roho ya umaskini imenikaba koo kiasi kwamba siwezi nikakohoa. Sijui tuko pamoja? Kiasi kwamba siwezi hata kufanyeje kukohoa. Sasa ndio hii inayokuzuia. Tuendelee, Biblia inazungumzaje? Nasema mstari wa 14. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mstari wa 15. Angalia roho ya uvivu ilivyo ya ajabu. Roho ya uvivu mbaya. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake. Ukizaa katoto Unaona unakapa chakula kanakula masaa 5, kavivu kale. Kuna katoto nakapa kanaanza kanakula mpaka kanasinzia, kape fimbo. Hiyo spirit ya uvivu inaanza hivyo. Kwa sababu hapa Biblia imesha kuambia ni saini, ni dalili. Si watu wanapoambia dalili ya kitu fulani, maana yake ni kwamba uchukue hatua mapema.
Mapema.
Wakikwambia ukisikia sijui unakohoa, kikohozi kikavu na nini, TB, maana yake ni nini? Uchukue hatua nini? Mapema.
Mapema.
Sasa Mungu ameshakupa mapema kwamba dalili mojawapo ya uvivu ni mtu anapeleka mkono kwenye sahani, alafu anasinzia akiwa ameshikilia chakula wapi? Mkononi. Na wewe unakaona katoto wako unakapa chakula, kanatia mkono, kutoa tu kurejesha mpaka kanasinzia. Kape fimbo mapema tu. Usikahurumie kama unataka kuja kutengeneza mtoto mwenye maana.
Amen.
Mweke dakika za kula ni dakika kadhaa. Sisi nyumbani wakati tunakuwa, ilikuwa hakuna chakula cha sahani ya mtu mmoja. Ni sinia tu pale inapakuliwa. Uumwi unapambanisha, na tulikuwa watoto 8. Wa mama mmoja, kumbuka hapo, watoto 8. Baba mkubwa alitanguliaga mapema, kwa hiyo watoto wa baba mkubwa wengi tumekuwa nao. Ukiweka ilikuwa ni kama familia ya watu 15 watoto. Upo? Hakuna cha sijui baba, hakuna cha sijui mama. Waliokuwa wanatolewa ni wale watoto wa mwisho ambao bado hawaja nani. Wengine sasa ikiwekwa pale ni ta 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 ta. Mboga ndo tulikuwa tunaweka kwenye bakuli, lakini ugali ni watu wote. Yaani kila mtu na bakuli yake, lakini ugali hakuna cha kukata. Moment unaangalia sijui mboga kwanza eti nile. Mboga tulikuwa tunazilaga za mwisho. Yaani hilo nakuja hivi unashangaa watu wanaondoa sahani kwenda kufanya hakuna cha uvivu. Bible inaandika inasema dalili mojawapo ya uvivu ni mtoto anapeleka mkono, lakini kurejesha kwenye kinywa ni mpaka msemezane. Bible inaendelea mstari wa 16 ambao nataka tuangalie sababu. Inasema mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu 7 wawezao kutoa nini? Sababu. Yaani kuimaanisha ukijichanganya kuleta kuzungumza vitu vya sababu kwa mvivu, umefeli. Kilo unachomwambia ana sababu ya kwa nini kimeshindwa. Hivi kwa nini usijaribu hiki? Wewe unafikiri unajua? Ujui. Ujui. Mbona fulani alishafanya ameshinda? Yeye anaonaga walioshindwa, haonagi walioshinda. Haoni kabisa. Yaani anaweza akakutajia watu waliofanya wakashindwa, mbona fulani alilima, wamelima tu fulani avija nani. Unamuuliza wewe ndo fulani? Unajua fulani alikuwa anafanya fanya kazi kama hizi, ana sababu. Kile unachomwambia ana sababu. Ana visingizio. Atamsingizia mme kana kwamba ndiye anaye. Muulize mwenzako, unayemlalamikia kwa ajili ya maisha ulionayo ni nani? Ataanza na wazazi. Unajua mimi wazazi wangu wangelikuwa kama wakina Modewiji, yani hapa ningelikuwa mbaya. Mpumbavu ni uvivu. Naanza na wazazi. Akitoka kwa wazazi utasikia mimi sikuenda shule. Yaani mimi ningelikuwa nimekwenda shule. Yaye. Aliyekuzuia usisome ni nani mkuu? Hakuna. Atatoka hapo utasikia yani ningekuwa na mtaji, ningepata mtu akunipa mtaji. Oh, nafikiri nani atengeneze hela alafu aje akuletee wewe kwamba hii ni milioni 10 ya mtaji. Nani? Nani? Muulize mwenzako nani? Nani? Atatoka hapo. Utasikia yani mashangazi walitudhulumu. Wasinga alikuwa mashangazi waliochukua mashamba yetu na nini? Tungelikuwa tumeshatoboa. Tungelikuwa tumeshatoboa. Kile unachomwambia ana sababu ya kwa nini ameshindwa. Ana sababu ya kwa nini amefeli. Ana sababu ya kwa nini afanikiwi. Ana sababu, yani kile unachozungumza tu hata kosa kisingizio. Ambie mwenzako na visingizio.
Una visingizio.
Muulize tena, una visingizio?
Una visingizio.
Kutoka hapo utasikia wewe unawajua TRA? Unawajua TRA? Unawajua TRA? Akitoka hapo utasikia yule mgambo ambaye alinikamata alininyang'anya machungwa yangu, yale machungwa aliyoyachukua ndio yangelinitoa. Sasa namuuliza, Biblia inasemaje? Watakapowafukuza katika mji huu, enda mji mwingine. Lakini hakuna excuse kwa kufeli. Mwambie mwenzako hakuna sababu yoyote ya kuqualify kufeli.
Hakuna sababu yoyote ya
Kwa hiyo lazima cha kwanza tushinde hivi vitu. Tusitengeneze mazingira ya kupenda nini? Umaskini. Mazingira ya kupenda umaskini ni ya kuridhika na hali ulio nayo. Hayo ni hicho ni kitu cha kwanza. Ukiridhika na hali ulio nayo, tayari umekarimisha shetani la umaskini kwenye maisha yako. Cha pili, usipende nini? Usingizi. Mwambie mwenzako usipende usingizi.
Usipende usingizi.
Alafu sasa anayependa usingizi ni mtu wa namna gani? Nenda ukajaribu kucheki. Watu wote wanaopenda usingizi utakuta aidha godoro lina kunguni au shuka lina miezi mitatu halijafuliwa. Nenda ukafanye utafiti vizuri. Nenda ukafanye utafiti nini? Vizuri. Au unakuta godoro lenyewe lilishatafunwa tafunwa na paja na nini, halina hata cover. Akijikunja tu huko. Au wanararaga bila kunawa miguu. Akiingiza tu anaingiza iko kama hapa. Akija kuamka kama ameoshwa utasikia wachawi huwa wakimpeleka mtu anakuja anamuosha mguu mmoja, kumbe ni blanketi tu. Kumbe ni blanketi tu, alilala bila kufanyeje? Kunawa miguu. Mazingira ya uchafu uchafu, shetani akosi. Lazima ufike mahara ukae katika standard za kinini? Za kimungu. Mwambie mwenzako ufike mahara uende katika level za kimungu.
Ufike mahala uende katika level za kimungu.
Chukia, Biblia inasema usipende nini? Usingizi. Usipende usingizi. Chukia usingizi. Chukia kuamka umechelewa. Niliwahi kuwafundisha juu ya mwanamke wa Mithali 31 mstari wa 10. Biblia inasema anaamuka kabla ya giza kuisha. Kwa sababu ni mtu ambaye amejidedicate kwa ajili ya kuwa tajiri. Amejidedicate kwa ajili ya kuwa mtu asiye kwamba sitaishi na lawama. Ataishi akiwa anahudumia familia yake. Lakini usiishie hapo, lazima uchukie uvivu. Uchukie uvivu kuliko kitu chochote unachoweza ukachukia. Kuchukia uvivu maana yake usitake chochote ambacho ni cha bure. Mnanielewa? So kuna mentality, kuna akili inakwambia kwamba fulani angelikuwa ananipa hela, ningelikuwa natembea nikaokota. Siku hizi watu wote wenye akili hawatupi leo hii. Zamani tulikuwa tukitembea unakuta walevi kwenye vibanda vya pombe na nini wametupatupa 200 mia ngapi. Leo hii hakuna anayetupa hata senti. Wewe kama unafikiri na kutania, wangapi wiki hii nzima ameshaokota hata 50? Au ameiona hata 50 imetupwa? Wangapi? Wangapi? Umeokota? Shilingi ngapi? Hizo zilikuwa zimetoka hapo. Hizi ndo zile zinatoka hapo, wanaziweka kwenye vishilingi, alafu wanakwenda kutegeshea mtoto atakayefanyeje, atakayeokota. Wanaziacha. Sasa kwa bahati mbaya kule kwetu wanasema mtego umemnasa bundi. Kwa bahati mbaya walikuwa wanatega watoto wakaja kukutana. Kwanza wewe 50 unaiokota unaipeleka wapi? Mwambie mwenzako usitegemee habari za kuokota.
Usitegemee habari za kuokota.
Usitegemee habari za kupewa.
Usitegemee habari za kupewa.
Unatakiwa ufight kupata.
Unatakiwa ufight kupata.
Na hapa hii inatakiwa kutofautishe na watu ambao mko pamoja. Mko pamoja kazini, ukiona wanachokipata ndicho unachokipata, jua kabisa ujawa mtu wa Mungu. Ukiona wanachokipata ndicho unachokipata, jua kabisa ujawa mtu wa nani? Wa Mungu. Ukiona wao wanategemea mshahara na wewe ndio unaotegemea, bado. Wakati wanategemea mshahara, wewe unatakiwa utegemee mshahara, utegemee biashara, utegemee kufuga, utegemee miradi. Yaani wakati wanakuja kugundua wewe ni mara 10. Biblia inasema Danieli walikuja kumgundua ni bora mara 10 kuliko wao. Kumaanisha katika kila walichokuwa nakizalisha wanagundua Danieli anazalisha mara 10 zaidi yao. Muulize mwenzako, unazalisha mara ngapi zaidi yao?
Unazalisha mara ngapi zaidi yao?
Tunatakiwa turudi mpaka kwenye kanuni ya utakopesha wala utafanyeje?
Hautakopa.
Pate kusimama. Sawa, hapa unakuta ni mpendwa, lakini madeni tu ndio yako wapi?